Karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kudesign gauni ya mapande mawili. Urefu wa gauni hii ni inchi 30 na kifua ni inchi 10. Tutachukua 30 tutatoa 10, tutapata inchi 20. Baada ya kupata inchi 20, tutachukua 20 tutagawanya kwa 2, tutapata inchi 10. Baada ya hapo kipande chetu cha kwanza kitakuwa ni inchi 10, ukijumlisha na inchi 1 utapata inchi 11. Na kipande chetu cha pili kitakuwa inchi 10 ukijumlisha inchi 1 na nusu, kwa hiyo itakuwa 11 na nusu. Baada hapo hauna haja kukata kitambaa kipya, mabaki yako ya kitambaa utatengeneza gauni yako kama mimi ninavyofanya. Kwa hiyo urefu wa mabaki yangu, urefu wa kwanza urefu wa pili tumesema ni inchi 11 na nusu, ndiyo hiyo hapo ambayo mimi naipima, hiyo ni inchi 11 na nusu. Kwa hiyo hicho kitakuwa ni kipande chetu cha chini ambacho ni inchi 11 na nusu. Baada ya kumaliza kupima kama hivyo, kinachofuata utakata kama ambavyo unaniona mimi nakata, na baada hapo tutaweka sawa ili kiweze kulingana. Baada ya kumaliza kukata, tutapima upana ambao upana wa kipande hichi ni inchi 23 na nusu, yani tumekikunjia mara mbili. Kwa hiyo kila kipande kitakuwa na inchi 47. Kipande cha juu cha gauni hii ni inchi 23. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi baada ya kukata kipande cha kwanza, tunaenda kukata kipande cha pili, ambacho kipande cha pili tutachukua mzunguko wa kipande cha juu tutauzidisha mara mbili. Kwa hiyo hiki ndo kitakuwa kipande cha pili. Baada hapo kama unavyoniona mimi hapo, baada ya kugawa nilipata 11 na nusu. Kwa 11 na nusu mara mbili ndo hiyo hapa ambayo unaiona hapo 23. Lakini 23 mara mbili itakuwa ni 46. Ndo hiyo ambayo mimi hapo nimeipima, na urefu wetu tunajua kwamba urefu wetu wa hiki kipande cha mwanzo ni inchi 11. Na tumeweka inchi 11 kwa sababu kipande cha mwanzo unaunganisha juu nusu inchi na unakuja kuunganisha na kipande cha pili kwa nusu inchi, ndio maana tukaweka 11. Na kile ambacho tumeweka 11 na nusu ni kwa sababu unakuja kuunganisha kwa nusu inchi, halafu inchi moja tunakuja kukunjia kwa overlock, yani tunakuja kuweka overlock, ndio maana tumekizidisha inchi moja. Baada hapo utaweka sawa kama hivyo, na baada hapo utakata kipande chako cha pili, kitakuwa tayari kimekamilika. Baada ya kumaliza kukata vipande vyetu vya chini, kinachofuata sasa tunakwenda kukata kipande cha juu. Kipande cha juu cha hii gauni kama unavyoiona hiyo gauni kwenye picha hakina mikono. Kwa hiyo kipande chetu cha juu kinakatwa kama ifuatavyo. Kitakuwa hakina mikono na kitakuwa na kola pia, kola yake itakuwa na vifungo. Kwa hiyo hiyo inchi ambayo tumepima hapo ni inchi 2 za vifungo. Baada hapo tutapima hiyo inchi 2 ya shingo na tutaongeza nusu inchi. Baada hapo tutashuka inchi 5 kwa ajili ya kwapa. Yaani tutashuka inchi 5 kwa ajili ya kwapa kama unavyoiona hivyo, na baada hapo utaunganisha mstari kama hivyo. Baada ya kumaliza utapima kifua ambacho kifua ni inchi 24. Ukigawanya kwa 4 kama hivyo mimi ninavyogawanya tepu utapata inchi 6, utaongeza na inchi 2. Hizi inchi 2 ni kwa ajili ya vifungo, na baada ya hapo utaongeza nusu inchi ya kushonea. Baada ya kumaliza hapo utaunganisha mstari kutoka kwenye kwapa hadi kwenye shingo kama unavyoniona mimi nafanya. Baada ya kumaliza utapima urefu ambao urefu wa kipande hichi ni inchi 9 ukijumlisha na 1.5 itakuwa inchi 10.5. Kama unavyoniona hapo nawapima. Kwa hiyo utanyoosha mstari, na baada ya kunyoosha mstari utapima mzunguko wa tumbo ambao mzunguko wa tumbo nao utakuwa 24. Baada hapo utaunganisha mstari kama hivyo, na baada ya kumaliza utakata kama ambavyo unaniona mimi nakata. Kwa hivi vitakuwa ni vipande viwili vya mbele, utaachanisha kama hivyo. Baada hapo hii haitakuwa na lining. Kwa hiyo lining yetu ya kipande cha juu tutakata vipande hivi tena viwili kama hivyo. Kwa hiyo utaweka ili kutoa kopi kama hivyo, na utatoa kopi kama ambavyo mimi natoa. Ila wewe kama hutaki kuweka lining ya ndani hauna ulazima kufanya hivyo, ila mimi nimeona bora niweke lining ili gauni iweze kupendeza. Baada ya kumaliza kutoa kopi ya kipande cha mbele, kinachofuata sasa tunakwenda kukata kipande cha nyuma. Na kipande cha nyuma nacho utapima kama ambavyo unaniona mimi napima. Utakunja mara mbili, utapima shingo inchi 2. Baada ya kupima shingo inchi 2, utajumlisha na nusu inchi kwa ajili ya kushonea, na baada hapo utashuka kwapa inchi 5 kama ambavyo tumeshuka mbele. Kinachotofautiana nyuma hatuweki zile inchi 2 za vifungo, basi hakuna chengine ambacho kinatofautiana. Kilichobaki ni kama kawaida, utapima inchi 10.5 kama ambazo tumepima kipande cha mbele, na baada hapo utapima inchi 6.5 kwa ajili ya tumbo, na utapima inchi 6.5 kwa ajili ya kifua, na baada hapo utagelezeshea kama ulivyoweka kwenye kipande cha mbele sehemu ya kwapa, na baada hapo utakata kama ambavyo unaniona mimi nakata. Baada ya kukata na kipande hichi pia utatoa kopi, kwa hiyo vitakuwa vipande viwili mbele na viwili nyuma. Baada ya kutoa kopi kipande cha nyuma, hatua inayofuata tutaenda kukata kola kama gauni unavyoiona hiyo, unaiona ina kola kwenye shingo. Kwa hiyo hatua inayofuata tutaenda kukata kola. Kwa hiyo tumemaliza kutoa kopi, kopi yetu ndo hiyo hapo kwa kipande cha nyuma, na baada hapo sasa tutakata kola. Kukata kola, utakunja kitambaa chako mara mbili. Baada ya kukunja kitambaa chako mara mbili, tafadhali angalia mimi ninavyofanya na wewe ufanye hivyo hivyo. Hatua zinazofuata wewe niangalie mimi ninavyofanya. Kinachofuata hapo utakunja kola yako kama hivyo, na baada hapo utapima inchi 5 kama unavyoziona mimi hapo napima. Baada hapo utachonga kidogo kola yako. Na huu ndo mwisho wa video hii ya jinsi ya kukata gauni hiyo unayoiona kwenye screen, ndivyo ambavyo inakatwa. Tafadhali usisahau kusubscribe, usisahau kulike video zangu, na kama una swali lolote tafadhali niandikie chini ya comment. Asanteni.